Bwana mchizi alinyakua fuko la mkate kisha akaanza kusepa na mia. Sasa bibi mkubwa ambaye ndo alikuwa mwenye duka akaanza kupiga kelele, "Mwizi, mwizi!" Huwezi amini bwana, mtaa mzima ukaanza kumkimbiza mwamba. Kamata huyo, piga huyo, ua. Yaani jamaa kufika hata mbali, sasa wazee wakamdaka. Mwamba mmoja hivi akaenda kuchukua tairi chapu na kutaka kumtia moto. Ile kufika tu hivi akamvisha nalo chapu mchizi, yani mwamba hapa amini kabisa kwamba leo ndo naenda kufa hivyo. Kabla hajamwagiwa mafuta ili kutiwa moto, alikuja mrembo mmoja hivi ambaye alikuwa akishuhudia hilo tukio mwanzo hadi mwisho akiwa anapita zake kwenye gari mtaani. Basi wana binti akawa anauliza, kwani mwamba amefanya nini jamani? Watu hawataki kabisa maswali, wenyewe wanachotaka ni kwamba huyu jamaa aweze kuuawa tu. Mwizi kabidi ajibu mwenyewe, niliiba mkate ndio maana nataka kuniua ise. Sasa mrembo kabidi amtetee, yaani nyie bwana, nataka kumuua mtu tikisa kaiba mkate kweli? Bi mkubwa aliyeibiwa akawa anaongea, huyu mbwa leo ameiba mkate, lakini tukimwacha kesho sitakuja kuiba duka zima kabisa. Acha tu leo tumkomeshe ise. Mshaga akaulizwa, kwani huo mkate ni shilingi ngapi? Akasema naira 1200 ambayo ukibadilisha kibongo bongo ni kama vile 2300. Mrembo ikabidi aulize, kwa hiyo nataka kumtoa mtu hai kwa sababu 2300? Lakini wahuni hakutaka kuelewa kabisa yani. Na mdao kumbuka kabisa kwamba kidumu cha mafuta kimeshachukuliwa ili mchizi aweze kupigwa moto na tairi tayari lipo shingoni. Kabla tujaendelea, naomba nikupe sekunde 5 tu ili uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo ili uwe mwanafamilia ya Movie Flix. Haya, sasa tunaanzia hapa ambapo tunamuona binti mmoja mrembo sana ambaye anaitwa Selina akiwa pamoja na mpenzi wake Desmond. Sasa hapa tunaona wakiwa zao supermarket wakiwa wanafanya manunuzi binafsi ya vitu vya nyumbani. Sasa wakiwa wanaangalia vitu hivi bwana, Selina si akawa ameona vieboebo fulani hivi vya mtoto. Huwezi amini bwana, alikuwa amevielewa kinoma na akawa amevichukua chapo afu akawa amevitia kwenye mkoba wake. Lakini kumbe alivyokuwa anafanya hilo swala, kuna mhudumu mmoja akawa ameona hilo tukio. Jamaa akamsogelea alafu kisha akamwambia, dada, kama kuna kitu ambacho umekipenda na unataka ununue, ni vyema ukichukue uweke kwenye tenga la hapa dukani na sio kuweka kwenye mkoba kama ambavyo umefanya. Mrembo akasema, unaongea nini? Mchizi akamwambia, wewe rudisha ambacho umekichukua hapo. Selina akawa amemind kinoma yani. Hivyo kijana una akili kweli? Kichwa chako kitakuwa kipo sawa kweli? Mwamba akasema, ese, hebu naomba ufuate maelekezo. Maana naweza nikakuitia security hapa sasa hivi mambo yakaanza kubadilika. Huyu mchizi bwana jina lake anaitwa Eric. Sasa Desmond naye ikabidi aanze kumtetea mpenzi wake. Ah, hebu ngoja kwanza. Kwa unasema sisi ni wezi, si ndio? Eric akasema, hapana kiongozi, sijasema kwamba nyie ni wezi. Ila mpenzi wako arudishe hicho kitu ambacho amekichukua hapo. Maana nikiita security hapa, oh, mambo yatabadilika. Sasa huwezi amini bwana, bidada alikuwa amerudisha vile vidude pale pale ambapo alikuwa amevichukua pasipo kuonekana na mtu yoyote yule. Desmond akamwambia, ah, si unasema ameiba? Aya, sasa nimekuruhusu, chukua mkoba wake alafu upekue ili tuone hicho ambacho amekiiba. Sasa nakuomba usinibishie bosi, wakati kabisa mimi nimeona kwa macho yangu muda ambao anakichukua. Jamaa sasa aliishiwa nguvu kabisa baada ya kuona kile kitu kimerudishwa pale pale. Desmond ndiye alimind kinoma mpaka meneja wa duka ikabidi aitwe. Sasa hapa akawa anapewa mashtaka kwamba jamaa anawashutumu kwamba wao ni wezi, lakini bidhaa ambayo anasema kwamba wameiba iko pale pale haijaondoka wala nini. Meneja naye ikabidi akae upande wao, akaanza kumsema pale Eric kwamba wewe Eric una shida gani? Yaani kwa nini unasumbua wateja wetu ambao ni wakubwa kwenye hili duka? Mbuzi mkubwa sana wewe. Eric akawa anajaribu kujitetea pale, lakini meneja hakutaka kabisa kusikia chochote kile. Sasa Desmond akawa anasema kwamba next time akifika hapa asije akamkuta kabisa huyu kijana bwana. Na kama endapo atamkuta basi ndio itakuwa mwisho wao kabisa wa kukanyaga kwenye hili duka. Sasa si unajua tena meneja anataka biashara iende fresh. Huwezi amini bwana, alimwambia Eric pale pale kwamba akachukue kila kitu ambacho ni chake na aweze kuondoka. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba anamaanisha mchizi ndio yuko fired hivyo. Kibarua kimeshaota nyasi. Lakini Desmond anajua kabisa ukweli kwamba mpenzi wake Celine ndio mwizi wa kufa mtu, yaani ni mwizi wa dunia kama Selemani wa Mbosso. So alipofika mahali jamaa alishuka kwenye gari akiwa amemind sio poa. Yaani unaiba kwenye duka bila kujizuia. Mbona unatia aibu sana wewe? Yaani bora ingekuwa mimi ndo mwizi. Sasa kini mtoto mzuri kama wewe kweli ndo naiba? Mrembo alijitetea pale, lakini jamaa akawa anamwambia kwamba yaani umeacha kweli tumemfukuzisha kazi kijana wa watu kisa upumbavu wako kweli? Sasa kitu cha 3000 ndo kinakutoa roho kiasi hicho kweli? Aisee, mimi nimekuvumilia sana nimeshindwa. Mambo huwezi amini bwana, alimwacha dem pale pale, lakini dem naye anazingua. Yaani dem anakuwa mrembo hivi afu anakuwa mwizi kiasi hiki. Haya bwana, baada ya jamaa kibarua kwa utanyasi ikabidi arudi zake maskani tu. Na huku nyumbani anaishi na mama yake ambaye ni mgonjwa sio poa. Sasa hapa akawa anamuelezea mama yake kwamba amefukuzwa kazi kwa sababu amesema ukweli. Mchizi alimuelezea kila kitu mama yake na huwezi amini, bi mkubwa ni aliumia sio poa. Na hapa akawa anamwambia hata usijali mwanangu, Mungu atakusaidia tu, lakini usikate tamaa. Lakini pamoja na hayo mwanangu, utafanyaje sasa? Maana wamekuachisha kazi bila hata kukulipa. Jamaa akawa anasema hata sielewi mama. Yaani kusema kweli niomba tu waangalie kwenye movie ya mambo. Maana yakishakukuta ise utagalagala sio poa. Maana hawa ambao wapo kwenye movie hapa hawana hata chochote kile kwenye akiba yao.
Huku nako bwana tunamuona Selina akimuelezea kila kitu best yake ambaye anaitwa Kristo. Na hapa Selina alikuwa akijilaumu akisema kwamba yani ni bora hata nipigwe nitiwe kitanzi nikauliwa, maana sio kwa haya mateso ambayo nayapitia. Yaani nimezunguka kila mahali lakini ndio hivyo tena, mambo ni yale yale. Sijui hata mimi nifanyeje jamani. Yaani kikweli Selina alilia sana huku akijutia kitendo ambacho amekifanya siku ya leo. Sasa hapa best yake akawa anamwambia kwamba watoke waende zao out waka refresh mind kidogo. Lakini Selina akawa anaongea kwamba wewe mwenyewe unajua balaa langu, afu unataka tutoke out. Yaani nikienda huko nikiiba meza utasemaje? Kristo alicheka sana kisha akamwambia kwamba wewe twende tu, mimi nitahakikisha kwamba hauibi chochote kile. Lakini Selina aligoma kabisa bwana, so ikabidi Kristo atoke zake mwenyewe. Ugonjwa bi mkubwa nao bwana akawa mchechamaa sio poa. Sasa hii ni kwa sababu alitakiwa meze dawa, lakini ndio hivyo tena, muda akawa ameshapita sana. Maana hizo dawa ambazo anatakiwa meze huwezi kunywa bila kula, la sivyo zitaweza zikakuendesha vibaya mno. Na hivyo tena mwanetu ndio hivyo, hana mia hata mbovu mfukoni. Yaani bi mkubwa akawa analalamika tu hapa kutokana na maumivu ambayo anayapata. Nakufa mwanangu, nakufa mwanangu. Jamaa ikabidi atoke chapu sana kwenda kutafuta msosi. Bi mkubwa hapa sijui kama ata survive kweli, maana sio kwa jinsi anavyolalamika hapo. Alipofika ile dukani bwana alitaka kumkopa huyo maza, lakini wanka akawa amekaza sio poa. Mshikaji akawa anasema kwamba naomba uniamini nitakulipa tu. Bi mkubwa akawa anasema aisee, nasema mimi sikopeshi. Mchizi ikabidi amwambie kwamba naomba unikopeshe tu kwa sababu mamangu ni anaumwa sana na hawezi kumeza dawa bila kula. Na ukizingatia mimi hapa mfukoni sina chochote kitu anti, naomba unisaidie tu. Hebu ondoka hapo wewe kijana. Na hapa kabisa wallahi lazima nikulipe kweli vile. Ah, bi mkubwa akaona kama vile huyu jamaa anamchanganyia mafaili tu. Ile amegeuka tu hivi mwamba akaona bora achomoke na mfuko mmoja wa mkate. Ah, bi mkubwa si akapiga kelele bana. Mwizi, mwizi, mwizi. Huwezi amini bwana, mtaa mzima ukaanza kumkimbiza Eric. Kamata huyo, piga huyo, ua huyo. Yaani jamaa kufika hata mbali, watu pale mtaani akawa washamtia nyavuni. Mwamba mmoja hivi akachukua tairi chapu na akafika akamvisha nalo mchizi shingoni. Ah, yani mwamba hapa ni haamini kabisa kama leo ndo naenda kukata roho hivi. Yaani kabla hata hajamwagia petroli bwana, kumbe Selina alikuwa akipita huko mtaa akiwa na gari lake. Bwana kumbe alikuwa akishuhudia ile tukio mwanzo mpaka mwisho. Basi bwana Selina akawa ameuliza, kwani huyu jamaa ameiba nini? Yaani watu kutaka kabisa kujua, yaani ambacho wenyewe wanataka ni kumbanika tu mwamba. Mwizi ikabidi ajieleze mwenyewe. Angalia dada, eti kwa sababu nimeiba mkate tu nataka kunibanika. Sasa hapa Selina ikabidi aanze kumtetea Eric. Yaani nyie bana, nataka kumuua mtu eti kisa kaiba mkate kweli jamani? Mkubwa aliyeibiwa akawa anasema kwamba, yaani huyu mbwa leo ameiba mkate tu. Tukimwachia kesho atakuja kuiba duka zima. Hata tu leo tumkomeshe. Mchaga aliulizwa, kwani huo mkate ni shilingi ngapi? Akasema ni naira 1200. Yaani kibongo bongo ukiangalia ni kama vile 2300. Sasa Selina ikabidi awaulize, kwa hiyo mnataka kutoa roho ya mtu kwa sababu 2300? Ila huoni hakutaka kabisa kuelewa yani. Yaani wenyewe ambacho nataka ni kumuua tu mshikaji. Yaani huwezi amini bwana, walikuwa wameshachukua hadi kidumu cha petroli ili waweze kumpiga moto mshikaji. Yaani kama sio Selina kuja hapa basi leo mshikaji angembanika kama nyama yani. Sasa wakati dada anajiandaa kumlipa hiyo pesa, kuna jamaa mmoja akawa amekuja hapo na bonge moja la mbao na akawa anataka kumwasha nalo Eric. Lakini mdada akawa amemstopisha pale na mambo yakawa yamepoa. Mrembo akawa amemlipa yule maza kama naira 5000 hivi kwa sababu Eric alikuwa akidaiwa sana pale. So alitoa ile 1200 alafu na deni lingine ambalo lilikuwa limebaki akawa amelilipa lote. So jamaa akabaki hana deni lolote lile pale. Basi bwana Eric akawa amechukuliwa na Selina pale kisha akawa ameingizwa kwenye gari na akawa amepelekwa hospitali maana alikuwa ametembezewa kichapo sio poa. Na hapa huwezi amini bwana, binti ndo alikuwa anashughulikia gharama zote za matibabu. Ila kumbuka kwamba mama yake Eric aliachwa nyumbani akiwa na garagara pale chini kutokana na yale maumivu aliyokuwa anayapata. Sasa hatujui kama ni mzima huko au atakuwa ameshakata moto. Baada ya muda ilibidi mrembo aende kumchukulia chakula mwamba. Sasa nesi alitaka kuja kumwekea drip Eric na hapa alikuwa akitafuta drip yake. Hii drip iko wapi jamani? Mbona siioni? Ikabidi amuulize Eric, nikuja na drip hapa lakini sasa hivi siioni. Kuna sehemu labda umeiona? Jamaa akasema hapana, sijaona drip yoyote ile mimi. Baadaye Selina akawa amerudi na kumletea chakula mwamba. Sasa jamaa akawa amekumbuka kwamba nyumbani alimwacha mamake akiwa yuko hoi taabani. Basi bwana jamaa akaona ni bora kuchomoka chap sana kumwahi mama yake. Selina akawa amejaribu kumzuia pale ili aweze kupatia matibabu then ndo aende, lakini jamaa hakutaka kabisa kusubiri. So Selina akaamua ni bora tu kumsindikiza mshikaji mpaka home. Ile kufika tu hivi jamaa akamkuta mama yake tayari bwana ameshakata moto. Sasa sijui ni amekufa au ni amezimia. Ile kumchekicheki vizuri bwana, kumbe bibi mkubwa alikuwa bado anapumua. Ikabidi ambebe chapu na kumpeleka hospitali. Ile kufika tu hivyo hospitali, daktari akawa amemwambia kwamba mama yake ana tatizo moja la GIST, ambapo kirefu chake ni gastrointestinal stromal tumor. Yaani huu ni uvimbe fulani hivi usio wa kawaida ambao unakuwa kwenye ukuta wa utumbo au kwenye utumbo mwenyewe. Na njia mojawapo ya matibabu ni upasuaji. So hapa jamaa akawa anaambia kwamba ili kunusuru maisha ya mama inabidi afanyiwe upasuaji. Sasa issue kubwa inakuja kwenye swala la pesa, maana mshikaji hana hata 100. Na hapo akawa anamwambia daktari kwamba hana hata 100 ya kulipia matibabu. Sasa wakati jamaa akiwa analalamika lalamika pale, Selina akamwambia kwamba usijali Eric, mimi nitagharamia kila kitu kuhusu matibabu ya mama. Oya, huyu manzi ni ana pesa, lakini sasa mbona anakuwa mwizi mwizi hivi? Tena vitu ambavyo anaviba ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo hata mwenyewe anaweza kavinunua bila wasiwasi wowote ule. Baada ya hapo mchizi akamvuta Selina chemba na kuanza kumpiga biti. Mbona unataka kulipia Matibabu ya mama yangu. Selina akajibu kwa sababu nina pesa. Una pesa wapi wakati wewe ni mwizi mwizi tu? Unajifanya umeshajisahaulisha sio? Wewe uliiba yebo kule kazini kwangu. Ukapelekea mpaka mimi nikafukuzwa kazi. Sasa Eric alimtukana sana huyo dada wa watu ese. Selina akawa anasema kwamba yani sijawahi kuona mtu ambaye ana shukrani kama wewe. Yani baadaye ya kuniambia thank you unaanza kuongea pumba tu. Eric akawa anasema kwamba yani nimshukuru mwizi ambaye amesababisha mimi nafukuzwa kazi. Sio upumbavu. Selina akacheka sana kisha akasema kwamba unaniita mimi mwizi wakati nimekuta unaiba mkate na nusu wa kuue. Sasa wakati mrembo anatafuta funguo zake za gari kwenye pochi, si mkoba wake akawa umedondoka bwana. Ile kudondoka tu hivi kumbe ile drip iliyokuwa anatafuta na nesi ilikuwa ipo ndani ya huo mkoba ameiba. Dogo sio poa, yani hadi drip. Ah, huyu dada ni noma sana. Yaani nikamzidi mpaka Selemani. Sasa Selini kwa aibu akaamua kusepa zake tu. Basi wanajamaa akawa amebaki pale anashangaa. Yaani mrembo kama huyu anaiba drip anaenda kuitumia wapi yani? Yaani hapa Selina amerudi nyumbani akiwa amechoka sio poa. Alipofika tu hivi akaanza kumsimulia mwenzake kila kitu ambacho kimetokea hiyo siku. Yaani mpaka ile issue ya supermarket na namna ambavyo amekutana na huyo kijana na kumsababishia mpaka akafukuzwa kazi. Rafiki yake ndio hivyo tena. Yaani yeye ndo anajua kwamba issue ya kwamba bibi mkubwa ni mwizi na anamfichia hiyo siri na wanapendana sio poa. Sasa hapa bwana Eric akiwa akilalamikiwa sana na huyo rafiki yake ambaye anaitwa Nosa kwa kumfokea mtu ambaye alikuwa yuko tayari kulipia matibabu yote ya mama yake. Na pia Eric alimuelezea mwenzake kila kitu kuhusu tabia ya huyo Celine. Lakini Nosa akawa anasema kwamba haijalishi huyo mwanamke yukoje, kikubwa tu ni kwamba Celine yuko tayari kulipa gharama zote za hospitalini. Shida iko wapi? Eric, msikiza nikwambie. Ujue asingekuwa mwanamke huenda mama yako angekuwa kwenye hali mbaya sana sasa hivi, au hata angekuwa ameshafariki. Unalijua hilo? Please, naomba uache akili ya kitoto bana. Maana hata kama ungekuja fukuzwa hiyo kazi ambayo unalalamikia, wala usingeweza kulipia gharama zote za hapo hospitalini. Basi bwana, baada ya muda mchache nesi akawa ametoka na kumpa bili jamaa na kumwambia kwamba anatakiwa ilipwe sasa hivi. Sasa hapa jamaa akawa anasema kwamba mimi sina hiyo pesa. Nesi akamwambia kwamba hiyo pesa natakiwa ilipe bwana. Mimi sina maneno mengi bwana, maana bibi mkubwa anatakiwa aende kufanyia upasuaji sasa hivi. Sasa jamaa ndo hivyo tena, alimtokana sana Celine. Sasa sijui itakuwaje, maana Celine ndo alipromise kulipia hiyo bili yote. Hapa jamaa akawa anamwambia kwamba mwache uboya bwana, mpigie simu. Jamaa akasema hata namba yake sina. Nosa akamwambia kwamba lakini Celine ndo alisimamia matibabu yako, lazima atakuwa ameandika namba yake humo ndani kwenye hicho kitabu. Nenda akamwambia nesi akupe hiyo namba hiyo mdada, lazima itakuwepo tu. Kweli bwana, jamaa alivyoingia ndani kweli alikuwa amepata ile namba na akawa amempigia simu Celine. Ile kupiga tu hivi Celine akawa amepokea simu na akawa anasema kwamba hello? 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 Lakini jamaa alikuwa yupo kimya tu, maana sasa mtibua hajui hata muingie kwa namna gani. Mrembo aliita sana, alivyoona kimya akasema kwamba kama ongee mimi nakata simu maana nataka nilale. Jamaa ndo ikabidi aitike sasa. Hello. Akamwambia shida yake pale na Celine akamwambia kwamba anamtumia pesa muda huo huo. Celine hakuamini kabisa kwamba jamaa alimpigia simu. Yaani hapa akawa anasema kwamba God. Yaani furaha yake ni kuona kwamba kapigiwa simu na mtu ambaye alikuwa akimchukia sana. Basi wana mrembo akawa ametuma mkwanja mrefu sio poa. Yaani mpaka Eric na Nosa wakawa hawaamini kabisa kama yule dem ndo ana mkwanja kiasi hiki. Hapa Eric akawa anasema kwamba sijawahi kumiliki pesa tangu nizaliwe. Yaani hata kuishika tu sijawahi kuishika. Huyu msichana unajua atakuwa na pesa nyingi sana. Jamaa hapa akawa anamwambia kwamba mng'ang'anie, usimwache, mng'ang'anie. Sasa leo bwana mrembo alienda hospitali kuangalia maendeleo ya mgonjwa. Alipofika pale akapiga piga story mbili tatu pale na Eric, kisha bidada akawa ameuliza kwamba wako hapo hospitali tangu lini? Eric akamwambia kwamba yaani si tangu tumefika hapa tujaondoka hata mara moja. Selina akamwambia kwamba inabidi mwende nyumbani mkaoge, mbadilishe nguo, mvae afu mrudi. Mimi nitakuwepo hapa nikimwangalia mama wala hata msijali. Basi bwana, Nosa na Eric akawa wameondoka zao. Sasa wakati bidada amekaa pale kwa muda, aliangalia angalia pale si akaona power cable iko pale kama inamuitaita hivi. Huwezi amini bwana, alisogea pale kisha pap akawa ameichukua na kuweka kwenye pochi yake. Mbaya zaidi kwamba hiyo power cable ndio ya hiyo oxygen concentrator unayoiona hapo. Kwa jina lingine unaweza kaita ni oxygen machine, na kazi yake kubwa hapo ni kumpa mgonjwa oxygen ya ziada. Yaani inaweka kwa mtu ambaye anapata shida sana ya kupumua. Sasa mama wa watu sijui atapumuaje ese. Da, sio poa. Ila yote 9 10 ni kwamba hii cable ameichukua mdada anaenda kuipeleka wapi? Aliiba drip, leo ameiba cable. Sasa sijui anataka kuunda kitu gani huyo mdada. Sasa nurse naye alipofika hivi kuangalia maendeleo ya mgonjwa, akashangaa sana kuona mashine imezimwa. Kuangalia kwenye cable pale akashangaa waya hauonekani. Na Selina amejikausha kama vile sio yeye ambaye ameuchukua. Nurse ikabidi aulize, cable iko wapi? Selina akawa anasema kwamba mimi sijui bwana, mbona wote mnaniangalia? Nurse akasema kwamba mjue mnaweza mkasababisha mama afe nyie, shauri lenu. Jamaa alimwangalia usoni mrembo kisha akapeleka macho yake moja kwa moja kwenye pochi. Muone Selina sasa. What? Mchizi akasema kwamba iko wapi waya cable? Selina naye akawa anauliza, cable gani sasa jamani? Mwamba sinamjua kwamba huyo binti ni mwizi sio poa. Basi akawa amempokonya bidada ile pochi yake ile kufungua tu ndani. Akawa ameukuta ule waya ambao alikuwa anautafuta muda wote hapa. Mchizi akautoa na kwenda kuuchomeka vile vile kama ulivyokuwa. Sasa mrembo akawa anajisikia vibaya sio poa. Jamaa ikabidi amfuate nje na kuanza kumuuliza kama kawaida yake. Wewe mwanamke umetumwa nini? Naomba unisamehe jamani, sikudhamiria kufanya hivyo kabisa. Hujadhamiria? Una maana gani kusema hivyo? Bi mkubwa alijieleza pale, lakini jamaa hakutaka kabisa kumuelewa hata kidogo. Mwisho wa siku Selina akamwambia tu kwamba hujui nini? Okay, hamna shida. Mimi acha niondoke tu.
Kisha akawa amesepa zake. Sasa nesi bwana akawa amekuja na waya mwingine na akawa anataka kuuchomeka, lakini alipofika hivi akawa anashangaa sana kwamba waya umeshachomekwa kitambo tu. Baadaye bwana Eric akawa ameenda nyumbani kwa Celine na kumuuliza kwamba kwa nini amekuwa akiiba vitu vidogo vidogo ambavyo ana uwezo wa kuvinunua yeye mwenyewe. Mwanzoni Celine hakutaka kabisa kumwambia ukweli, lakini baada ya jamaa kumbembeleza sana na kumlazimisha, alifungua moyo na kutaka kumwambia ukweli juu ya maisha yake yote. Sasa bwana, kumbe huyu mrembo ana tatizo moja la kisayansi ambalo linaitwa kleptomania, na ametafuta njia ya kutibu kila sehemu, lakini ndio hivyo tena imeshindikana. Yaani ugonjwa sio tu kwenye movie, upo kabisa kiuhalisia. Na hata baada ya hii movie recap unaweza kaenda hata ku Google na kusoma vizuri ili uweze kujua. Yaani mtu akiwa na huu ugonjwa anashindwa kabisa kudhibiti tamaa yake ya kuiba. Na hii bwana ipo kwenye sekta ya kuiba tu. Yaani hata kama hana haja na hivyo vitu wala hata hajui umuhimu wake, yeye anaiba tu. Wakati mwingine anakuwa na uwezo kabisa wa kuvinunua hivyo vitu bila hata shida yoyote wala kuomba mtu yeyote. Ila ndio hivyo tu, shida inakuwa hawezi kujizuia kuiba kabisa. Na kama hata baada ya kuiba hajakamatwa, basi huwa anajisikia faraja sio poa. Yaani tunaweza kusema kama ni ugonjwa wa akili hivi. Sasa Eric baada ya kusikia ukweli alijilaumu sana kwa kuwa anamhukumu huyu mrembo. Na pia Celine alikuwa na wasiwasi kwamba endapo atamwambia Eric basi atamhukumu vibaya mno. Lakini jamaa aliyakubali madhaifu ya Celine na kumchukulia kama mtu wa kawaida tu. Jamani, tuongeeni ukweli tu. Kwa mfano wewe ndo pisi yako afu unamkuta yuko na mume wa mtu, afu akawa anakuambia kwamba bwana mume wangu naomba univumilie tu. Si unajua matatizo yangu eh? Hivi unaweza kumsikiliza kweli? Yaani omba Mungu mumeo au mkeo asiwe na huo ugonjwa, utachapiwa mpaka ukome yani. Sasa mchizi alipotoka hapo ikabidi aende kwa daktari kumuuliza juu ya huo ugonjwa. Maana yeye ni kama vile haamini amini hivi. Sasa alipofika pale akawa ameelezwa kila kitu na niko vile vile kama alivyoambiwa na Celine. So baada ya hapo jamaa akawa ameamini kwa 100%. Na haikuishia kwake tu, ilibidi aende kumueleza mpaka mshikaji wake Nosa ili asije kuishia tu kumlaumu msichana wa watu na kumchukulia kama vile ameyeyushwa, kumbe ni mtu mzuri tu yani. Sasa leo bwana Eric na Celine walikuwa wamekutana kwa mara nyingine. Na hapa Eric anaonekana kama anafurahi sana kumuona. Na hii sasa ni baada ya kwamba ameshajua changamoto yake na kaacha kumhukumu. Na hapa jamaa akawa anamwambia kwamba inabidi aende akamsalimie mama yake maana leo amezinduka. Hapa bi mkubwa alifurahi sana kumuona Celine ni mrembo ambaye amegharamikia kila kitu kuhusu matibabu yake. Yaani huwezi amini bwana, wamekaa hapa hivi lakini mrembo alitaka kuiba bomba la sindano. Mchizi kabidi apoteze maboya, yaani hapa angezembea tu angepita nalo. Lakini hii hali bwana inamfanya akose raha kabisa. Tunamuona hata yeye jinsi ambavyo anaonekana hapo. Walivyotoka nje bwana, mdada akawa anamuomba msamaha mshikaji, lakini mshikaji akamwambia kwamba wewe wala hata usijali. Sasa hivi naelewa kila kitu, yaani wewe kuwa na amani kabisa. Lakini pia jamaa ikabidi amshukuru sana bidada kwa sababu ya ameweza kurudisha tabasamu kwenye uso wa mama yake. Jamaa aliporudi ndani bwana, bi mkubwa akawa anamwambia kwamba huyu binti mbona nimemuelewa hivi. Halafu ana upendo sana ujue. Kama umemuelewa mwanangu, pita naye tu, usiache bahati hiyo. Mtu katusaidia yote hivi unadhani ni mchezo? Inaelekea bi mkubwa bwana anapenda sana vitonga. Lakini hapa jamaa akamwambia kwamba wewe huyo mtu ambaye unamsifia ndo ambaye asababisha mimi hadi nikafukuzwa kazi. Bi mkubwa ikabidi apigilie msumari kabisa na kumwambia kwamba mimi mwanangu, nachoweza kukuambia ni kwamba huyu binti ana upendo, ana roho nzuri, unatakiwa upende pale ambapo unapendwa. Na mtu ambaye utakuwa naye hakikisha kwamba anakupa amani ya moyo wako. Yule binti ana muonekano, ana pesa, ana roho nzuri. Unataka nini tena mwanangu? Yaani huyu mwamba bwana, mawazo yake yote hayapo kabisa kwenye mahusiano. Yaani anamchukulia kama rafiki tu, ila ndo vile tena bi mkubwa ashaanza kumpenda huyo mrembo. Na leo bwana mama alikuwa ameruhusiwa kurudi nyumbani. Sasa Celine alikuwa anang'ang'ania sana aende akakae kwake, maana bi mkubwa bado anatakiwa akae sehemu nzuri ambayo ataenjoy na ale vizuri, wakati huo akiwa anaendelea kumeza dawa zake ili aweze kupata nafuu zaidi. Na akamwambia kwamba atakapokuwa sawa basi atawaruhusu tu. Mwanzoni Eric bwana aligoma kabisa, lakini mwenzake alimshauri na akawa amekubali kwenda kukaa na binti. Basi wana mambo yakawa hivyo. Sasa wakati wako maskani bwana, muda huo Celine alikuwa anatoka kwa ajili ya kuelekea kazini na akawa amekutana na mshikaji kwenye ngazi. Huwezi amini bwana, alikuwa ameshikilia kibunda kikubwa kinoma cha pesa na akawa amempa mshikaji kwa ajili ya mahitaji madogo madogo ya hapa nyumbani. Cha kushangaza bwana, Eric alikuwa amekataa kile kibunda. Bidada alimlazimisha sana, lakini mwisho wa siku Eric akawa anasema kwamba mimi sipendi mno unapokuwa unanipa hela. Napenda pesa ndio, lakini napenda zitoke mfukoni mwangu. Mrembo akauliza taaluma ya mshikaji na mshikaji akamwambia kwamba yeye ana degree ya uhasibu. Basi bwana mrembo alimwahidi kwamba atamtafutia kazi ya kufanya, lakini hiyo pesa itabidi aikubali. Alimlazimisha sana pale, lakini mwisho wa siku jamaa akawa ameikubali. Lakini kabla mrembo hajaondoka bwana, mshikaji akamwambia kwamba ameandaa chai nzuri sana na angependa anywe kabla ya kuondoka. Mrembo akamuuliza, unajua kupika? Jamaa akasema, ya, mimi ni fundi sana. Basi bwana mrembo ikabidi aende zake mezani pale kwa ajili ya kusubiria hiyo chai. Sasa jamaa alipofika pale mezani kwa ajili ya kutaka kumwekea chai mrembo, aliweka zile pesa juu ya meza kisha kama amemletea mrembo breakfast. Huwezi amini bwana, jamaa wakati anarudi hivi, yani hajakuta noti hata moja, zile pesa zote sasa hivi ameshasepa nazo. Hapa jamaa akawa anashangaa sio poa. Akawa anasema kwamba yani huyu binti bwana, da basi tu. Yaani amenipa pesa afu ameziiba. Hivi inawezekanaje mtu anaweza kujibia mpaka yeye mwenyewe? Du, sio poa yani. Sasa hapa bi mkubwa bwana ni mwendo wa kula vitu vizuri tu. Na hapa alikuwa akimsisitiza sana mwanae kwamba ampende sana huyo mwanamke. Lakini pia alimsisitiza mchizi kwamba afanye mchakato aweze kupata kazi, maana Sio vizuri kuwa unategemea kitu kutoka kwa mtu kila siku, kwa sababu kuna leo na kesho, huwezi jua. Baada ya siku chache bwana, jamaa alikuja kupata kazi kubwa sana. Tena hiyo kazi ilikuwa inamlipa pesa mara tatu aliyokuwa anapata kule supermarket. Oh, ya sio poa yani. Yeye na mama yake walifurahi sana. Baadaye bwana Celine naye alikuja kujua hiyo na alifurahi pia. Sasa leo bwana mrembo alipigiwa simu na kuambiwa kwamba anatakiwa kukutana na kampuni fulani hivi ambalo wataingia makubaliano ya kibiashara. Na pia ni issue ya mabilioni. Sasa hapa Celine akawa anakataa kabisa akisema kwamba hilo ni jambo ambalo haliwezi kabisa yani. Na amesema hivyo kwa sababu anajijua kabisa kwamba yeye hashindi kuiba hata peni ambayo itatumika kusaini kwenye mkataba. Na endapo atafanya hivyo basi itakuwa ni aibu kwake na kwenye kampuni. Kwa alikuwa anajaribu kulikwepa sana hili swala, lakini ndio hivyo tena, haiwezekani, maana yeye ndio mtu pekee wa kutia saini. Hapa sasa akawa anamsisitiza, "Aisee, nadhani umeshapata huo ujumbe. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae kesho kwa ajili ya kuja kusaini kwenye mkataba na hakuna mtu mwingine atakaye saini zaidi yako. Kwa hiyo fanya tu ujiandae kesho asubuhi na mapema ili uweze kuja. Uwe na siku njema bwana." Da, huwezi amini bwana, hapa Celine alikuwa na stress kama zote. Mara ghafla mshikaji alikuja na kumuuliza, "Vipi tena, mbona kama huko sawa?" Mrembo akamwambia, "Ya, siko sawa. Yaani natakiwa nikutane na watu muhimu sana kwa ajili ya kutia saini kwenye mkataba mzito, sio poa." Jamaa akamwambia, "Sasa shida iko wapi hapo jamani? Mbona kama ni neema hiyo?" Mrembo akamwambia, "Si unajua tena hali yangu jamani. Yaani kusema kweli naogopa sana kwenda kujitibu mimi pamoja na kampuni yangu. Halafu mbaya zaidi ni kwamba mimi ndo mtu pekee ambaye natakiwa niende kutia hiyo saini. Yaani nashindwa hata kuelewa nifanyaje jamani." Jamaa akamwambia kwamba, "Ah, hapana bwana, wewe jiamini tu, hutafanya kitu chochote kile na utaweza tu, mimi nakuhakikishia." Sasa huwezi amini bwana, yaani leo nyumbani hapa kaliki kabisa yani. Muda wote amekuwa akifikiria tu hiyo kesho itakapokuwa kwenye hicho kikao. Hapa ni usiku manane na jamaa alimkuta akiwa na mawazo kama yote. Alipofika akamwambia, "Celine vipi? Mbona muda wote umekuwa na mawazo kwa sababu ya jambo moja tu? Mimi naamini utaweza bwana." Mrembo akasema, "Sitaenda kabisa yani. Maana nitaenda kutibu kampuni na tutavunja uaminifu. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hivyo kabisa." Jamaa akasema kwamba vipi nikisema tuongozane alafu nikusindikize? Hivi watakubali kweli? Mrembo akasema kwamba watakubali. Tena sasa utakuwa umenisaidia sana. Naomba unisaidie kwa hilo ese. Basi jamaa alikubali na mrembo alifurahi sio poa. Lakini kesho mshikaji anatakiwa aende kazini. Sasa hapo mrembo akawa anamuuliza kwamba sasa wewe kesho hapo kazini itakuwaje? Jamaa akasema kwamba wewe hata usijali, mimi nitawaambia kwamba nitaingia kesho kutwa. Wakikubali sawa, wasipokubali watajua wenyewe. Lakini mimi kikubwa tu nataka nione ukiwa nafurahi. Sasa bwana, siku yenyewe ndio leo, na hapa jamaa alikuwa akisema kwamba okay, sawa, kila kitu kiko fresh, inabidi tuendelee na kusaini mkataba. Mkataba wenyewe uko wapi? Mmoja akasema kwamba yaani mkataba ulikuwa hapa mezani sasa hivi, utakuwa umeenda wapi? Mrembo alimwangalia sana mshikaji na mshikaji alikuwa anamwangalia sana mrembo. Hapa akawa ameshajua kabisa kwamba huyu mrembo atakuwa ameshauweka choo biongo mkataba. Jamaa ikabidi awaambie kwamba hebu ngoja niuangalie huku chini. Huwezi amini bwana, jamaa alifungua kile kipochi chapo na akawa ameutoa ule mkataba kisha akautia mezani ili washikaji waweze kuushambulia. Mambo akawa anasema kwamba ah, kumbe ulikuwa umedondoka chini bwana. Da, ila huo ugonjwa ese sio poa. Sasa kila kitu huyu binti anaiba tu. Yaani kama dhambi zingekuwa zinaonekana kama vile simu ambayo umeshikilia hapo, basi huyu mrembo asingeshindwa hata kuziiba. Maana yeye kizuri anaiba, kibaya anaiba, vyote twende tu. Sasa hapa jamaa bwana yuko na mama yake. Na bibi mkubwa alikuwa akimwambia kwamba yaani mwanangu ukimpata huyu mrembo mimi roho yangu itasuzika sana. Na usije kuniangusha iseti, oh nataka nikaoe mwanamke mwingine. Yaani tutagombana kwa kweli. Wewe unaona namna ambavyo tunaenjoy ya maisha. Hebu acha mimi niendelee kujienjoyia peke yangu hapa. Bi mkubwa bwana, yani kaamua kujipigia mstari kabisa yeye mwenyewe. Hapa jamaa bwana akawa anasema kwamba mama, huwezi jua labda ana mtu wake huko au ana mahusiano yake huko, afa unaongea tu hivyo. Mama akawa anasema kwamba unajua nini? Mimi nimeishi hapa duniani muda mrefu sana kuzidi wewe. Kwa hiyo unamjua mwanamke ambaye ana mahusiano na mwanamke ambaye yuko single. Huyu mwanamke bwana yuko empty, hana kabisa, mimi nakwambia. Na hata huyu mwanamke mwenyewe atakuwa anakutaka. Siku ya leo bwana mrembo hajaenda kazini, so akaamua kumhudumia bi mkubwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani hapa mama anatamani kabisa hata amtongozee mwanae. Na Selene kikweli amefurahi sana kuwa karibu na bi mkubwa. Na mbaya zaidi ni kwamba mama hajui kabisa situation ambayo anapitia mrembo. Right, kama angejua kama huyu ni mwizi, yani sijui hata angesemaje sasa. Na siku zote bwana, mwanaume akiwa anataka kumpata single mother, basi njia pekee ni kumpenda mno mtoto wake. Na mwanamke akiwa anataka kumkamata vizuri mwanaume wake virahisi, basi njia pekee ni kumpenda mno mama mkwe. Akishakuwa karibu naye tu basi kwisha kazi. Maana mama hapo atakuwa anatumiwa vivocha, mara alipewe kingamuzi. Na mwanaume ukisema tu umseme vibaya huyo mwanamke, ujue umeyavaa mzee. Sasa hapa bwana hatujui kama huyu Celine anafanya hivyo vyote kwa sababu anampenda Eric au anafanya hivyo kwa sababu ni upendo tu. Hebu ngoja tuangalie mbeleni tutajua itakavyokuwa. Leo bwana Celine ni anaumwa sana na mtu pekee ambaye anampa care hapa ni Eric. Kwa sasa wamekuwa zaidi ya marafiki, yani wanafanya mazoezi pamoja na mambo mengi mno wamekuwa wakiyafanya kwa kushirikiana. Kwa hiyo tutegemee chochote kitu hapa mbeleni. Sasa hapa bwana alikuwa ni supermarket na Celine kama kawaida yake bwana. We Selemani we Sele. Sele. Akachukua kitu hapa na akawa amekitia kwenye mkoba. Mhudumu alimuona bwana, akawa anataka mzingue. Lakini huyu jamaa bwana akamwambia kwamba hapana, mfuatilie tu na kila kitu ambacho atakuwa amekichukua basi kitalipiwa. So kamera zikawa zinamfuatilia pale na huyo binti naye akawa anamfuatilia huko ndani kwa ukaribu sana ili kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo anavichukua mrembo basi anaweza kuja kuviandika kwenye notebook. Akawa amerudi nyumbani bwana na Selina akawa anajisikia vibaya sana, maana hii hali sio kwamba anaipenda wala nini. Yaani haipendi hata kidogo, ila tu ndio hivyo, hana namna ya kujizuia. Jamaa akamuuliza vipi kwani?
Mrembo akamwambia kwamba ese leo nimebeba vitu vingi sana. Jamaa akamwambia hapana bwana, mbona hujaiba? Maana vitu vyote ambavyo umevichukua nimeshavilipia. Da, huwezi amini bwana, binti alishukuru sana pale, sio poa. Sasa leo bwana Eric alimfuata Selina ofisini kwake na kumwambia kwamba nadhani unaona kabisa kwamba mama sasa hivi ameshapata nafuu na anaendelea vizuri. Selina akasema kwamba ya naona. Sasa jamaa akawa anamshukuru sana kwa wema wake wote ambao umeufanya na sasa umefika muda wao kuondoka pale nyumbani kwake. Ghafla Selina alibadilika kinoma yani. Hakutaka kabisa kusikia swala hata kidogo yani. Sababu ameshawazoea na anawapenda pia. Basi bwana Selina akawa anamuuliza mchizi, sasa unaondoka unaniachaje peke yangu yani? Jamaa akasema sijakuelewa bado. Selina akamuuliza, kwani wewe ni mtoto bwana mpaka usielewe? Eric, sisi sote hapa ni watu wazima bwana. Nina hisia na wewe na ninajua hata una hisia na mimi. Wewe na mama yako bwana mmegeuza nyumba yangu ionekane ni sehemu ya amani na furaha sana. Alafu leo ndio unataka uondoke kweli jamani? Jamaa akajifanya kama anataka kukaza hivi. Selina akamwambia kwamba mimi nakupenda na ninajua kabisa hata wewe mwenyewe unanipenda. Eric akasema sasa unataka mimi nifanye nini? Mrembo akamwambia kwamba nataka ubaki nyumbani, baki kwa ajili yetu, baki kwa ajili yangu pia. Una maana gani kusema hivyo? Mrembo akaona mbona huyu jamaa hajafanya kama ni kiziwi hivi, ngoja niongee kwa vitendo sasa. Huwezi amini bwana. Mrembo akampelekea mdomo bwana, du, mambo hayo hatari sana. Walipofika nyumbani wana mambo yakawa yamebadilika bwana, ni mwendo wa mambo ya Kihindi tu. Yaani hapa mwamba asipokuwa makini anaweza hata akachukua kende moja akabaki na moja tu. Mchizi akambeba mpaka kitandani kisha bwana huwezi amini bwana, kilichofuata hapo ni walisha kumalizana tu. Sasa baada ya mchezo Selina akawa anamuuliza jamaa kwamba bi mkubwa anajua kuhusu hali yake, lakini Eric akamwambia kwamba hapana bwana, hajui chochote kile. Mrembo akamwambia kwamba inabidi tumwambie ili aweze kufahamu. Sasa kabla ya kumwambia mama, kwanza kabisa ilibidi aweze kuweka wazi mahusiano yao. Kisha mama akaambiwa kwamba mkweo ni Selemani bwana. Yaani ni mwizi balaa. Yaani kwa namna bi mkubwa alivyokuwa anatamani mahusiano ya mwanae na huyo mrembo, unadhani alipinga basi? Tena huwezi amini alipigilia msumari kabisa, ikabidi ampachike ugonjwa babake mdogo na Eric. Eti kwamba huyu babake mdogo naye alikuwa anaumwa hivyo hivyo kama ambavyo anaumwa huyu binti. Hapa mama akawa anaongea kwamba yaani nikwambie tu kitu kwamba huu ugonjwa bwana ni wa kawaida sana. Yaani hata babake mdogo na huyu alikuwa anaiba mpaka kuku ambao anawafuga yeye mwenyewe. Yaani kuku ni wa kwake kwenye banda lakini ananyata, ananyata, akifika anaiba kisha anakimbia. Yaani bora hata wewe Celine ni ngumu sana kugundua, lakini babake mdogo na huyu, yaani alikuwa akiingia tu sehemu hivi ndani ya dakika 5 tayari anakuwa ashapiga tukio. Na hakuna ambaye alikuwa mjui. Yaani mimi ninachoweza kuwaambia nyie pendaneni tu. Na in short kwamba hakuna mtu ambaye anajipangia namna ya kuwa. Ni Mungu peke yake. So mimi siwezi kukuhukumu wala kukuongelea vibaya juu ya hiyo changamoto ambayo unayo. Hili ni tatizo tu kama matatizo mengine. Sasa mrembo bwana alifurahi sana baada ya bi mkubwa kumkubalia bila hata kumjaji kuhusu changamoto yake. I say, yani siamini kabisa kama mama amenikubali. Nahisi nitakuwa mtu mwenye furaha na amani moyoni mwangu siku zangu zote I say. Na nitajitahidi kukupenda wewe mpaka nikuibe moyo wako mzima yani. I say, hii movie bwana inaitwa To Love a Thief, yani kumpenda mwizi. Hebu comment jina la demu yoyote ambaye unamjua ni mwizi balaa. Lakini mwisho kabisa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo ili mwanafamilia wa Movie Flix. Ulikuwa nami mchizi wako DJ Joe. See you next time. Bye.